Ni kikundi maalum kile. Na kikule kikundi maalum kilikwenda kumwataki Priska, chote kinalipwa. Singano ukitaka hili naenda kulifanyia tafiti ya mwisho, naja kwambia nani na nani analipwa.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mara baada ya Irizar kutua Tanzania ndani ya mnyama, nikaona dada mmoja Priska amefika Jangwani pale maeneo yale yale, akasema bana, na ripoti kutoka hapa Jangwani, hapa tulipoambiwa kwamba uwanja unataka kujengwa, lakini bado sioni chochote. Yule dada watu wamemwona mbaya.
Mimi kuanzia leo Priska namuita First Lady. First Lady wa Yanga. Tunahitaji wanawake kama wale majasiri. Wanawake ambao wanaweza wakapaza sauti kwenda kuwakomboa mashabiki wote wanawake wa klabu ya Yanga. Hao wanaume niachie mimi, nitawakomboa. Lakini Singano, watu wanamtukana Priska, wanamdhihaki Priska, na wanamtukana Priska wote. Wote ni watumishi wa watu wale. Wanatumwa. Ni watu ambao ukiwaangalia hawana uwezo hata kidogo wa kumfikia kwa knowledge Priska. Baada ile storm iliyotokea ya Priska, mimi nilikwenda kumgoogle Priska. Nikaambiwa ni mwanafunzi wa university amehitimu. Na nikaenda kuangalia wote wanaomjua Priska, nikaja nikagundua ni standard 7.
Ina maana hamna kitu.
Hamna kitu. Priska anatakiwa ajibiwe na viongozi wa juu.
Wa Yanga. Sio wewe.
Priska hawezi kujibiwa na mtu ambaye amemaliza darasa la 7 wakati yeye ana elimu ya university. Priska hawezi kujibiwa na mshona viatu wakati yeye anauza jezi. Yaani uko makumbusho tunashona viatu, mwenzako yuko university unaenda kumjibu. Soma, alafu nenda kamjibu yule. Wewe umeona mimi nikimjibu?
Ah, sijaona.
Sababu elimu yangu na yeye hazifanani.
Lakini nimeona baadhi ya mashabiki wa hawa wa Yanga wakiwa wanaenda kumwataki mitandaoni kwamba hajafanya kile alichofanya si sawa.
Kile ni kikundi maalum kile. Na kile kikundi maalum kilikwenda kumwataki Priska, chote kinalipwa. Singano ukitaka hili naenda kulifanyia tafiti ya mwisho, naja kwambia nani na nani analipwa. Sio bure. Lakini moja ya mtu ambaye amewakumbusha viongozi majukumu, amewarudisha viongozi mchezoni kwenye ramani, basi ni Priska.
Sababu hizi ahadi watu wanatoka bana uwanja alafu mwisho wa siku siku zinaenda hakuna kitu. Ndio pale tunarudi kwa Jeruti kwamba mwamba akisema ahadi anatekeleza. Ndio tunataka viongozi kama hawa.
Na sisi watu wa Yanga tunapaswa kuomba Jayrutty asiahidi uwanja.
Si, yani pale akisema bana mimi najenga uwanja wa Simba.
Hilo jambo ambalo hatupaswi kabisa kuliomba. Yaani mimi natamani Jayrutty aishie pale pale kwenye basi, kwa sababu akiahidi uwanja, uwanja utajengwa kuliko wetu.
Yaani Jeruti atoke leo hii aseme bana mimi najenga uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba pale Bunju.
Uwanja utajengwa kuliko wetu.
Yaani uwanja pale utakamilika, Jangwani hujakamilika.
Uwanja utajengwa kuliko wetu.
Ndio sacha basi haya.
Jayrutty sio mwanasiasa. Wapo viongozi Tanzania ni wanasiasa wanaahidi mambo. Na sifa ya mwanasiasa unajua itafanyika lakini miaka 50 inakuja. Itafanyika lakini miaka 10 inakuja. Mimi binafsi kwa dhati ya moyo wangu simuombi Jayrutty ahidi uwanja, atatudhalilisha.
Yanga mnapaswa viongozi kujifunza kwa Jeruti ambacho anakifanya, kwa sababu Wahenga wanasema ahadi ni deni.
Mimi sio kiongozi.
Wanapaswa kuja.
Mimi sio kiongozi.
Lakini Jeruti ametoa funzo kubwa sana ama somo kubwa sana.
Jayrutty amekwenda kufungua njia. Kwa level ya Yanga ipaswi kumiliki basi aina Marco Polo. Basi ya Marco Polo kalimiliki Mheshimiwa Abudi na sasa hivi zote hazifanyi kazi, kipindi hicho zinaitwa Hudi. Kwa hiyo kwa namna alivyokwenda kutengeneza njia ya kuleta lile basi, siku sio nyingi na sisi tutaleta basi.
Ila wewe una shaka na basi la mnyama? Basi.
Basi zuri.
Ha?
Zuri.
Wewe ulivyoliona?
Zuri.
Dosai.
Zuri.
Iliza.
Zuri.
Umetumia kigezo gani kusema zuri?
Brand is. Brand.
Wewe upo karibu sana na bandari pale. Wewe utakuwa umeliona pia siku lina.
Na baada ya picha kuzagaa nilikwenda pale na nikumuomba mkurugenzi wa nani wa TPA pale, naomba kuingia kwenda kukagua hilo basi, akaniambia lile pale
Ulienda kuthibitisha. Ukaenda ukaligusagusa hivi ukaliona kwamba eh?
basi zuri, basi zuri.
Iliza ya Simba
Na mimi nina shauku kubwa sana Jayrutty afanye kama vile alivyokwenda kufanyia, Jayrutty afanye kama vile alivyokwenda kufanya kwa uzinduzi wa jezi. Lile basi pia siku maalum kulizindua.
Na inatakapokuwa sababu hadi ikipigwa brand.
Naomba mwaliko.
Kwa hiyo Priska ametuma ujumbe bwana kwa viongozi kwamba tunataka uwanja bwana, msisahau, kama mmesahau tumekumbusha.
Singano, hakuna kitu watu wa Yanga wanataka zaidi ya uwanja. Swala la ubingwa sisi tushachukua muda mrefu.
Kwa hiyo
Swala la ubingwa sisi tushachukua sana.
uwanja kwenu ni bora kuliko ubingwa.
Yes, binafsi mimi naamini hilo. Sababu ubingwa tutashangilia siku moja, uwanja. Ubingwa utatupeleka mashindano ya CAF Champions League, uwanja utavifanya vilabu vikubwa kutoka huko kuja kutumia uwanja wetu. Kwa hiyo inawezekana uwanja ikawa ni asset kubwa kwa Yanga kuliko kombe. Kwa hiyo kwangu mimi kwa muda huu ukiniuliza kati ya uwanja na kombe nini unachagua, mimi nitakwambia nachagua uwanja kuliko kombe. Sitofahamu iliyotokea ya Priska, mimi nilikwenda kumgoogle Priska. Nikaambiwa ni mwanafunzi wa university amehitimu. Na nikaenda kuangalia wote wanao Priska, nikaja nikagundua ni standard 7.
Ina maana hamna kitu.
Hamna kitu. Priska anatakiwa ajibiwe na viongozi wa juu.
Wa Yanga. Sio wewe.
Priska hawezi kujibiwa na mtu ambaye amemaliza darasa la 7 wakati yeye ana elimu ya university. Priska hawezi kujibiwa na mshona viatu wakati yeye anauza jezi. Yaani uko makumbusho tunashona viatu, mwenzako yuko university unaenda kumjibu. Soma, alafu nenda kamjibu yule. Wewe umeona mimi nikimjibu?
Ah, sijaona.
Sababu elimu yangu na yeye hazifanani.
Lakini nimeona baadhi ya mashabiki hao wa Yanga wakiwa wanaenda kumwataki mitandaoni kwamba hajafanya kile alichofanya si sawa.
Kile ni kikundi maalum kile. Na kile kikundi maalum kilikwenda kumwataki Priska, chote kinalipwa. Singano ukitaka hili naenda kulifanyia tafiti ya mwisho, naje kwambia nani na nani analipwa. Sio bure. Lakini moja ya mtu ambaye amewakumbusha viongozi majukumu, amewarudisha viongozi mchezoni kwenye ramani, basi ni Priska.
Sababu hizi ahadi watu wanatoka bana uwanja alafu mwisho wa siku siku zinaenda hakuna kitu. Ndio pale tunarudi kwa Jayrutty kwamba mwamba akisema ahadi anatekeleza. Ndio tunataka viongozi kama hawa.
Na sisi watu wa Yanga tunapaswa kuomba Jayrutty asiahidi uwanja.
Si, yani pale akisema bana mimi najenga uwanja wa Simba.
Hilo jambo ambalo hatupaswi kabisa kuliomba. Yaani mimi natamani Jayrutty aishie pale pale kwenye basi, kwa sababu akiahidi uwanja, uwanja utajengwa kuliko wetu.
Yaani Jayrutty atoke leo hii aseme bana mimi najenga uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba pale Bunju.
Uwanja utajengwa kuliko wetu.
Yaani uwanja pale utakamilika, Jangwani hujakamilika.
Uwanja utajengwa kuliko wetu.
Ndio sacha basi haya.
Jayrutty sio mwanasiasa. Wapo viongozi Tanzania ni wanasiasa wanaahidi mambo. Na sifa ya mwanasiasa unajua itafanyika lakini miaka 50 inakuja. Itafanyika lakini miaka 10 inakuja. Mimi binafsi kwa dhati ya moyo wangu simuombi Jayrutty ahidi uwanja, atatudhalilisha.
Yanga mnapaswa viongozi kujifunza kwa Jayrutty ambacho anakifanya, sababu Wayanga wanasema ahadi ni deni.
Mimi sio kiongozi.
Wanapaswa kuja.
Mimi sio kiongozi.
Lakini Jayrutty ametoa funzo kubwa sana ama somo kubwa sana.
Jayrutty amekwenda kufungua njia. Kwa level ya Yanga ipaswi kumiliki basi aina Marco Polo. Basi ya Marco Polo kalimiliki Mheshimiwa Abudi na sasa hivi zote hazifanyi kazi, kipindi hicho zinaitwa hudi. Kwa hiyo kwa namna alivyokwenda kutengeneza njia ya kuleta lile basi, siku sio nyingi na sisi tutaleta basi.
Ila wewe unashaka na basi la mnyama.
Basi zuri.
Ha?
Zuri.
Wewe ulivyoliona?
Zuri.
Dosai.
Zuri.
Iliza.
Zuri.
Umetumia kigezo gani kusema zuri?
Brand. Brand.
Wewe upo karibu sana na bandari pale. Wewe utakuwa umeliona pia siku lina.
Na baada ya picha kuzagaa nilikwenda pale.
Ulienda kuthibitisha.
Na nikumuomba mkurugenzi wa nani wa TPA pale. Naomba kuingia kwenda kukagua hilo basi, akaniambia lile pale.
Kwenda kwa ligusagusa hivi ukaliona Eh?
Basi zuri. Basi zuri.
Irizar ya Simba.
Na mimi nina shauku kubwa sana Jayrutty afanye kama vile alivyokwenda kufanyia Jayrutty afanye kama vile alivyokwenda kufanya kwa uzinduzi wa jezi. Lile basi pia siku maalum wa kulizindua.
Na inatakapokuwa sababu hadi ikipigwa brand.
Naomba mwaliko.
Kwa Priska ametuma ujumbe bwana kwa viongozi kwamba tunataka uwanja bwana, msisahau, kama mmesahau tunakumbusha.
Singano, hakuna kitu watu wa Yanga wanataka zaidi ya uwanja. Swala la ubingwa sisi tushachukua muda mrefu. Swala la ubingwa sisi tushachukua sana.
Uwanja kwenu ni bora kuliko ubingwa.
Yes, binafsi mimi naamini hilo. Sababu ubingwa tutashangilia siku moja. Uwanja. Ubingwa utatupeleka mashindano ya CAF Champions League, uwanja utavifanya vilabu vikubwa kutoka huko kuja kutumia uwanja wetu. Kwa hiyo inawezekana uwanja ikawa ni asset kubwa kwa Yanga kuliko kombe. Kwa hiyo kwangu mimi kwa muda huu ukiniuliza kati ya uwanja na kombe nini unachagua, mimi nitakwambia nachagua uwanja kuliko kombe.
Sasa bana, tushukuru sana.
Tupo pamoja Singano. Tutaendelea kuonana.